Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Sheikh Sharif Majini International, elimu kwa wote. Endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini International, lakini pia Facebook, YouTube, Instagram, mtandao wa Twitter sina. Ndugu yangu, na mada kama mbili tatu leo nataka nizizungumzie, na mada ambazo nataka kuzungumzia ni namna gani mtu anaweza akaiba nyota yako. Lakini nini maana ya nyota? Nyota ni star kwa Kiingereza. Kwa Kiarabu tuna tukasema nujumu, nyota, kwamba Mungu amezizungumzia nyota katika Qur'ani, wasamai watwariqi. Samai ni mbingu, nyota zimezungumziwa. Kuna matwari, kuna samau, kuna nyota, kuna nujumu ambazo ni nyota hizi zina mambo mengi sana. Lakini kabla ya kuzungumzia nyota, kuna namna nyingi ambazo Mungu amezungumza hizi nyota ambazo mtu anaenda kwa mtaalamu, bimaana kwa tabibu au kwa daktari katika masuala haya ya kitiba. Akifika anasema nataka uniangalizie nyota yangu, nataka uniangalizie nyota yangu. Wapo ambao wanaangalia nyota kwa mfumo wa tarehe ya kuzaliwa ya mtu, tarehe ya kuzaliwa ya mtu, kwamba mtu labda amezaliwa tarehe 1 Januari 1980. Kwa hivyo ule mwezi wa Januari unaangaliwa na tarehe yake inaangaliwa, amezaliwa tarehe ngapi, au mwezi wa Januari wanakuwa katika nyota gani. Lakini wapo ambao wanaangaliwa kwa herufi zao, herufi zao. Mathalani mimi Hussein, mathalani labda unatumia jina Michael, Douglas, Nicholas na majina mengineo. Kwa hivyo wako ambao wanatafuta nyota kwa mfumo wa majina. Sasa mara nyingi mtu kuiba nyota kwa tarehe yako ya kuzaliwa kunakuwa na ugumu, lakini mtu kuiba nyota kwa jina lako inaweza ikawa vyepesi zaidi. Lakini vyepesi zaidi kumuiba mtu kwa kutumia nyota yake katika mfumo wa sayari yake, kwamba je, sayari yake yeye kito chake ni nini kinachotawala. Lakini kabla sijaingia huko, kwanza nitazungumzia pete, dawa na mafanikio katika kutumia pete. Wako baadhi ambao wanavaa pete, mtu unamuuliza hii pete kwa nini umevaa? Anakwambia hii pete nimevaa kutokana na tarehe yangu, kutokana na nyota yangu. Na wengi wanavaa pete kwa mfumo wa tarehe zao za kuzaliwa na ile miezi waliozaliwa, kwamba katika kila mwezi kunakuwa na mtawala wa pete ile, kito kile ambacho kinakuwa ndiyo chenye maana zaidi. Lakini tunaambiwa kwamba mawe yana nguvu kubwa ya kupunguza ukali wa nguvu mbaya ambayo husababishwa na sayari. Mawe husaidia kutibu maradhi mbalimbali na kuleta bahati ya jambo fulani, lakini unatakiwa kuwa mwangalifu na kuchagua jiwe sahihi ili kupata faida ya jiwe hilo. Pili, miili yetu inatoa miale na nishati. Unapovaa pete usijivalie tu pete. Unaweza ukavaa pete ya majini wa makaburini ukawa ni mtu wa nuksi. Unaweza ukavaa pete ya kuzimwa nyota ikawa badala ya wewe kupanda katika maisha una drop chini, kwa sababu ulichokivaa hujui maana yake ni nini. Mnurisho kutoka sayari nyingine huwa unaathiri na kuleta mabadiliko katika miili yetu. Kwa hiyo ili kuweza kuleta usawa na kujilinda na hali hiyo ambayo inaweza kuwa mbaya kwa miili yetu, basi vito vyote vyenye nguvu kinyota hutumika kusawazisha mnurisho. Vito vyote vyenye nuru na kinyota hutumika kusawazisha na mnurisho. Kwa hivyo kumbe yale mawe ambayo unayoyaona, madini yote unayoyaona, dhahabu, fedha, alimasi na mengineyo. Mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhadha hariran faj'alahu fi shimalihi, Wa akhadha dhahaban faj'alahu fi yaminihi thumma qala inna hadhaini haramun ala dhukuri ummati. Alishika hariri na akashika dhahabu, kisha akasema inna hadhaini, kimoja alishika mkono wa kulia, kimoja akashika mkono wa kushoto, akasema inna hadhaini haramun ala dhukuri ummati, hakika ya hariri pamoja na dhahabu ni haramu kuvaa katika umati wangu wa kiume. Lakini kwa mwanamke kuvaa dhahabu ni ruksa, kwa mwanamke kuvaa hariri ni ruksa. Lakini leo unamkuta mwanaume anavaa dhahabu. Kwa nini uvae dhahabu au hariri? Dhahabu na hariri viliwekwa madini yake kwa ajili ya mwanamke kwenda kumlainisha maumbile ya mwanamke. Kazi yake ni kulainika. Ndio maana mwanamke anatakiwa alainike mbele ya mumewe. Mwanamke anatakiwa alainike, asifanye kazi ngumu, kwa sababu maumbo yake yamewekwa kwa ajili ya mlainisho. Sasa leo unamkuta mwanaume anavaa dhahabu ili alainike kwa sababu ya nani? Wewe mwanaume ambaye unaivaa dhahabu katika sikio lako, unavaa katika cheni, umevaa katika shingo yako ya dhahabu, unataka ulainike ili iweje? Utongozwe au unataka nani akutake? Ni haramu mwanaume kuvaa dhahabu, lakini ni halali mwanamke kuvaa dhahabu ili mwanamke, kwa sababu dhahabu ina madini ambayo yakigusa mwili wa mwanamke yanaenda kumlainisha. Mwanaume akaruhusiwa kuvaa madini ya fedha pamoja na shaba, kwa sababu fedha na shaba ina maana kubwa, ni strong, inaleta nguvu katika mwili wa mwanaume. Kwa hivyo hutumika kusawazisha mnurisho, kusawazisha na mnurisho. Vito huchaguliwa kwa uangalifu ili kuweza kuleta nguvu zilizokusudiwa katika mwili wa binadamu. Vito huwa vimegawanywa katika makundi mawili, yani makundi ya baridi na makundi ya moto. Mfano kuna ruby, redi, coral na almasi huwa ni katika kundi la vito vya moto. Ruby, redi, coral na almasi ni katika makundi ya moto. Alafu kuna pearl, topaz, blue, sapphire vipo katika kundi la baridi. Ni vizuri kuvaa vito vya moto na baridi kwa pamoja ili kuweza kuleta mlinganisho na faida haswa kinyota katika mwili, maana kama utafanya hivyo basi unaweza kupata madhara ya kiafya pia. Hizi pete pia nazo ambazo zinaendana na mfumo wa nyota unaweza ukazivaa tofauti zikakuletea pia madhara. Na ili kupata nguvu kubwa kinyota, ni vizuri kuvaa vitu katika muda unaotakiwa, na kabla ya kuvaa vitu hivyo unatakiwa uviloweke kwenye maziwa mabichi ambayo hayajapikwa, au uweke kwenye miale ya jua kwa angalau masaa 3. Kitaalamu matabibu wanatuambia kabla ya kuvaa, ili kuondoa takataka na uchafu. Utakapoanza kuvaa madini vito, ni muhimu kujua kuwa utakiwi kuyavua. Labda kama utakuwa unaenda chooni, kuna wengine wanaweka maneno ya Mungu katika pete zao, ni haramu. Huwezi kuvaa pete yenye jina la Mungu alafu unaingia nayo baa, unaenda nayo chooni, unaenda nayo guest house, unaenda nayo kwenye maasi, ni haramu. Kwa kawaida huwa inachukua muda wa miezi kadhaa kabla ya nguvu za vito kujitokeza katika kwa mvaaji. Muda wa kuondolewa, kuvuliwa, basi faida yake hupotea mara hiyo hiyo. Kuna mtu anaweza akapata pete leo, anakwambia nataka pete ya utajiri, au nataka pete ya kupata mali, nataka pete ya kuonekana. Yaani pete aivae leo, kesho ianze kumuonyesha miujiza. Hayo madini yameingia saa ngapi katika mwili wako? Hiyo miale ambayo inaenda kurutubisha mwili wako imeingia saa ngapi? Nguvu ya mawe, vito kinyota. Vitu hivi hutumika kwa ajili ya kuponya magonjwa, kuleta utajiri, nguvu, mafanikio makubwa, pamoja na kuishi maisha marefu. Kito kinapogusana na mwili huingiza miale maalum ya kinyota yenye kuleta mafanikio. Muda mzuri wa kuvaa mawe vito, kama mtu anataka kuvaa vito vimletee mambo mazuri, basi anaweza akavaa muda wote, lakini muda mzuri ni asubuhi na ni bora iwe tarehe za mwanzo wa mwezi. Namna ya kuvaa: kwanza osha kito kwenye maji. Baada ya hapo osha kito kwenye kutumia maziwa mabichi ambayo hayajachemshwa, alafu uoshe tena kwenye maji masafi. Fukiza kito hicho kwa kutumia mafusho ya nyota husika. Sasa hapa tunakuja katika nyota. Fukiza kwa kutumia mafusho ya nyota husika.
Pete yenye kito hicho ivaliwe kwenye kidole. Sio kila kidole tu unavaa, kila kidole unachokiona tu unavaa, hapana. Mfano madini ya kutumiwa kwenye pete, kama ni kito ni yellow sapphire, red coral, basi pete itengenezwe kwa kutumia madini ya yellow gold. Kama kito ni almasi, basi blue sapphire au emerald, basi pete itengenezwe kwa kutumia madini kama ya silver, platinum na white gold. Kama kito ni lulu, basi pete itengenezwe kwa kutumia madini ya fedha, bi maana silver. Kulingana na mafunzo ya kinyota, madini yamegawanywa kwa sayari kama ifuatavyo: dhahabu kwa ajili ya sun, ukivaa dhahabu kwa ajili ya sun; fedha silver kwa ajili ya sayari ya moon; shaba brass kwa ajili ya sayari ya Mercury; fedha silver tena kwa ajili ya sayari ya Venus; dhahabu kwa ajili ya sayari ya Jupiter; chuma iron au steel kwa ajili ya sayari ya Saturn. Kidole cha kuvaa pete. Ni vizuri kuvaa vito au kito kwa kutumia pete ambayo inaendana na nyota ya kidole husika, ili nguvu za kinyota ziweze kuingia kwenye neva za kidole. Nguvu za kinyota ziweze kuingia kwenye neva za kidole ili kuleta maana zaidi. Kito cha nyota nyingine kinaweza kuvaliwa kwenye kidole kingine kama tu sayari hizo ni marafiki au zinaendana. Maana yake katika kidole chako unaweza ukavaa kito kingine, lakini kama zinaendana zile nyota. Sio umevaa wewe labda kito chako mfano ni silver, ukaenda kuchanganya labda na shaba, silver ukaenda labda kuchanganya labda na dhahabu. Ni lazima uulize, usije ukachanganya hivyo vitu pasipokuwa na uelewa. Kidole cha shahada ambacho ndio hichi, sayari ya Jupiter inaongoza kidole cha shahada. Sayari ya Jupiter ndio tunasema kidole baba, na ndio kidole chenye nguvu zaidi. Kidole cha shahada, vito kama pearl, topaz, coral, moonstone pia vinaweza kuvaliwa kwenye kidole hiki. Hiki kidole mara nyingi wengi huwa hawavai pete, lakini ni kidole ndio kinaongoza katika vidole vyenye kuvaliwa pete. Hiki kidole ukiangalia mfano kama vile wafalme kama vile marehemu Kabusi, wafalme wengine duniani, mfalme wa Brunei na wafalme wengine huko duniani, angalia hiki kidole ndicho walichokuwa wakivalia sana pete zao. Mfumo wa pumzi na upumuaji, hivyo hata kwa watu wenye magonjwa haya wavae pete zenye vito hivi, kwani zinasaidia kutibu maradhi. Mfano kidole hiki kinahusiana na tumbo pamoja na mfumo wa pumzi. Kidole cha shahada kama una maradhi kinahusiana na mfumo wa tumbo linakuuma mara kwa mara. Mfumo wako wa upumuaji ni mgumu sana, kama vile Sheikh Abdul Aziz, mfumo wako wa upumuaji ni mgumu sana. Kidole hichi unavaa kwa kutumia hivyo pete. Lakini kidole cha kati ambacho tunasema sayari ya Saturn, hiki cha katikati sasa inatawala kidole cha kati. Vito kama blue sapphire, gomed na cat E vivaliwe kwenye kidole hiki, lakini pia vito marafiki kama sapphire, moonstone na white pearl vinaweza kuvaliwa. Kidole cha kati kinahusiana na ubongo. Hiki kidole cha kati kinaenda katika ubongo, maana yake tunasema medulla oblongata au akili au utumbo pamoja na ini. Hivyo kwa wale wenye maradhi yanayohusiana na sehemu hizo za mwili watumie vito hivi, kwani vitawatibu. Ukimwona mtu ubongo wake labda watu machizi wale tunasema kwamba ni majnuni, matahira, ni vizuri wakavaa pete kwenye kidole cha katikati. Kidole cha pete, sayari ya Sun inatawala kidole cha pete. Vito kama ruby, lulu, moonstone, red coral, yellow, sapphire vivaliwe kwenye kidole hiki, kidole cha pete tunasema. Lakini pia vito marafiki sayari ya Moon Mars vinaweza kuvaliwa kwenye kidole, kwani ni marafiki wa sayari ya Sun. Kidole hiki kinahusiana na tumbo, mzunguko wa damu, figo na mfumo wa upumuaji. Hivyo kwa wale wenye maradhi katika sehemu hizo wanaweza kutumia vito hivyo, vinaweza vikawasaidia. Mara nyingi katika pete viganja hivi, vidole hivi vitatu ndio huwa wengi wanavitumia. Hiki cha mwisho na hiki hapa gumba, wengi ni wachache sana. Sasa tunakuja katika kidole kidogo. Sayari ya Mercury inatawala kidole kidogo hiki unachokiona. Vito vinatakiwa kuvaliwa katika kidole hiki ni emerald, zumaridi kinaitwa, green, jade, Diamond na zircon. Diamond, zircon, kidole hiki kinahusiana na miguu, nyayo na sehemu za siri. Kidole kidogo kinahusiana na sehemu za siri. Hivyo kwa wale watu wanaosumbuliwa na maradhi haya ya miguu, sehemu za siri, wavae vito hivi kwenye kidole hiki, kwani itasaidia kutibu maradhi yao. Kidole hiki kidogo kabisa. Mawe ya bahati kutokana na nyota yako, mfano punda, mawe ya kuvuta mapenzi, rose, cat, vaa au beba mawe ya tigers E kwa bahati ya kukuvutia pesa. Wale ambao wanataka kuvuta pesa, utatafuta hayo mawe, nenda ka Google, kwenye Google utaona humo tiger is. Umeona bwana? Mfano nyota ya ng'ombe, vaa au lala nayo chini ya mto jiwe la amethyst. Amethyst na itakuletea bahati. Amethyst lile jiwe unaliweka chini yake, vaa au lilalie. Vaa pete ya jiwe la green jade, green tourmaline au aventurine kwa kupata mvuto wa pesa. Yule ambaye anataka mvuto wa pesa, hayo mawe mwenye nyota ya ng'ombe unaweza ukaweka chini au kavaa. Mapacha, vaa au beba jiwe la agate kwa kupata bahati, jiwe la tourmaline kwa mvuto wa kimapenzi na jiwe la aventurine kwa mvuto wa pesa. Yote haya mawe kwa mtu ambaye mwenye nyota ya mapacha. Nyota ya kaa, vaa au beba jiwe la agate au black tourmaline kwa kinga. Black tourmaline lile jiwe kwa kinga. Weka jiwe la citrine. Weka jiwe la citrine katika ili kupata mafanikio, jiwe la citrine mafanikio, au vaa cheni ya lapis lazuli, lapis lazuli kwa kupata bahati. Wale ambao wenye nyota ya kaa, nenda katika Google kaitafute hiyo cheni utavaa. Simba kwa kuleta amani nyumbani kwako, weka jiwe la quartz kwa mvuto wa kimapenzi, vaa au beba jiwe la rose quartz. Mawe ya kukuletea bahati, almasi, unayatumia nayo almasi kwa mtu ambaye mwenye nyota ya Simba. Mashuke, vaa jiwe la crystal quartz kwa kupata bahati, vaa au beba jiwe la citrine kwa kuongeza hii hisia, yani uongeza hisia, jiwe lolote linakufaa. Tunakuja kwenye mizani. Kwa